الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. أخرج الإمام البخاري في صحيحه من حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنهما قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال عليه الصلاة والسلام لأصحابه: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع، وإن قال أن يستمع له. فسكت عليه الصلاة والسلام. ثم مر رجل آخر فقال: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يستمع له. فقال عليه الصلاة والسلام: هذا خير من هذا، أو هذا خير من ملء الأرض من مثل هذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ufunguo wa khutba yetu ni tukio lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo linasimuliwa na mmoja katika wanafunzi wake Sahlu ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhuma. Anasema siku moja alipita bwana fulani ambaye alikuwa na muonekano mafuta. Alipita mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akawauliza masahaba zake, ma taquluna fi hadha, mna komenti gani kuhusiana na huyu bwana aliyepita? Kwa kuwa muonekano wake ni muonekano wa kuvutia, ni muonekano wa kitajiri. Masahaba wakatumia akili za kibinadamu wakasema, hariyun in khataba an yunkah, huyu mtu ana haki zote, ikiwa ataposa basi aozeshwe. Wa in shafaa an yushaffa, na ikiwa atamuombea mtu msamaha basi maombi yake yatakubaliwa. Wa in qala an yustama la, lakini kwa jinsi alivyo huyu bwana akisema neno lazima watu wanyamaze wamsikilize. Bwana Mtume akanyamaza. Kisha muda mfupi akapita mtu mwingine ambaye alikuwa anaonekana taaban, ni Muislamu lakini hali yake ya kiuchumi siyo hali. Faqala alayhi salatu wassalam, ma taquluna fi hadha? Bwana Mtume akawauliza tena masahaba, mnasemaje kuhusiana na huyu bwana? Wakasema, hariyun in khataba alla yunkah, kwa jinsi anavyoonekana alivyochoka huyu ana haki anapoposa asiozeshwe. Wa in shafaa alla yushaffa, na hata akipeleka posa sehemu ana haki ya kutokuozeshwa, ama hata akiomba fulani asamehewe ana haki ya kutokukubaliwa. Wa in qala alla yustama, lakini jinsi alivyo hata akisema watu hawana haki ya kumsikiliza. Amechoka, taabani, sio nadhifu, sio smart. Faqala alayhi salatu wassalam, hadha Huyu ambaye mmesema hana sifa, huyu ambaye anaonekana mbaya, huyu ambaye anaonekana mnyonge, khairun min mil'i al-ardi min mithli hadha, ni bora kuliko huyu ambaye mmemsifia, hata kama watapatikana mfano wake idadi ambayo itajaza ardhi. Huyu mmoja atakuwa ni bora kuliko hawa hata wakiwa wengi. Kwa maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaufundisha umma wa vipime vitu katika vipimo sahihi. Anaufundisha umma usighurike na dhahiri ya muonekano ambao kitu fulani kinaonekana. Inawezekana jambo ukaliona linameremeta lakini si dhahabu, kama walivyosema waliosema, si kila chenye kumeremeta ni dhahabu. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anawafunza masahaba na umma wake kwa ujumla wamtambue ni nani katika Waislamu, ni nani katika wanadamu ambaye anaweza akaitwa mwanamme. Man huwa ar-rajul wa ma hiya ar-rujulatu fil Islam, mwanamme ni nani na wanaume ni kitu gani katika Uislamu? Haya yote Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam aliyakusudia katika mafunzo aliyoyatoa kwenye tukio hili. Faman huwa ar-rajul wa ma hiya ar-rujula. Kwa hiyo ni hariyun bina, na sisi tuna haki kumtambua mwanamme ni nani na wanaume ni kitu gani. Mwanamme ambaye tunataka kumzungumzia, aliyemzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si mwanamme jinsia, ni mwanamme sifa, si mwanamme muonekano, ni mwanamme katika uhalisia. Fama hiya sifatu rujula, ni zipi sifa ambazo zikipatikana kwa mtu basi huyu amesifika na sifa za wanaume, sifatan la jinsa, katika sifa sio katika jinsia. Huenda katika jinsia, na hakuna shaka sote sisi hapa ni wanaume, lakini tunapotaja mwanamme katika sifa, huenda watakaoingia katika sifa hizo ni wachache. Fama hiya rujula wa man huwa arrajul, ni upi wanaume na ni yupi mwanamme? Arrajul huwa alladhi yattasifu bitahara aldhahira walbatina. Katika sifa za mwanamme ni yule ambaye anasifika na usafi, uwe ni usafi wa dhahiri au uwe usafi wa ndani. Mwanamme ni yule ambaye ni msafi katika aqida. Mwanamme ni yule ambaye ni msafi, moyo wake umesalimika na kila aina ya maradhi, hana husda, hana chuki, hawaonei wengine choyo, hawaekei kifundo wengine katika moyo wake. Hadha huwa arrajul, huyu ndiye mwanamme. Inawezekana mtu ni msafi katika muonekano, lakini moyo wake hauna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, laysa hadha birajul. Inaonekana mtu akawa ni msafi, ama inawezekana mtu akaonekana ni msafi, lakini moyo wake umetawaliwa na husda, roho yake ni roho mbaya, huyu bado hajawa sifa ya kuitwa mwanamme. Kwa hiyo mwanamme, kwa maana ya mwanamme katika sifa, sifa yake ya kwanza ni yule ambaye ni msafi, ni tahara dhahiri yake na batini yake, siri yake na dhahiri yake. Lakini vile vile sifa ya pili katika sifa za mwanamme na sifa za wanaume, arrajul huwa alladhi yasduqu fi luhudi wa yafi bilmaw'ud. Mwanamme ni yule ambaye akitoa ahadi anasema kweli, lakini akitoa ahadi vile vile anatekeleza. Na sifa hii ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifia wale ambao katika waumini amewaita kuwa ni wanaume. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kina Anas ibn an-Nadhr pamoja na wengine katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walikuwa wa kweli katika yale waliomuahidi Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wa kweli katika kuyatekeleza yale walioyaekea ahadi. Minal mu'minina, katika waumini, rijalun, kuna wanaume. Minal mu'minina, katika waumini, rijalun, kuna wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, walikuwa wa kweli katika yale waliomuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Nadhr ni mfano mzuri unaopigwa katika kubainisha maana na makusudio ya aya hii. Huyu ni sahaba ambaye hakubahatika kushiriki katika vita vya Badr.
Ilimuuma sana, lakini akaweka ahadi kwamba vita vinavyofuata nitamuonyesha Allah subhana kwamba nimejutia kutokuhudhuria katika vita vya Badr. Na wallahi mpaka watu wanakuja kuukagua mwili wake na kiwiliwili chake, kila sehemu ana jeraha, ima la mkuki au la upanga au la silaha nyingine yoyote, na watu walishindwa kumtambua isipokuwa wale waliokuwa karibu na yeye kinasaba. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Waislamu wa sasa tunaweka ahadi sio baina yetu na muumba wetu, baina yetu sisi kwa sisi, lakini hatuzitekelezi. Tunaahidi mambo makubwa kuwafurahisha waja, lakini unapofika wakati wa kutekeleza yale ambayo tumeahidi tunajisahaulisha kabisa kama sio sisi. Arrajul, sifa ya mwanamme, qawiyun fil iman qabla an yakuna qawiyan fil badan. Mwanamme wa kweli ni yule ambaye imani yake ni imani madhubuti kabla hakijawa madhubuti kiwiliwili chake. Anaijali zaidi imani yake na nguvu ya imani yake kushinda anavyojali nguvu ya kiwiliwili chake. Almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu fil iman, thaniyan fil badan. Mu'mini huyu anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'mini dhaifu. Kwa hiyo mwanamme katika waumini, katika sifa zake anajipamba na quwwatul iman. Imani yake inakuwa ni imani madhubuti, imani yake si imani ya kuyumbishwa, hata kama kiwiliwili chake kitakuwa dhaifu, hata kama ukija upepo unamyumbisha, lakini madam imani yake ni imani madhubuti, huyu ana uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ana haki ya kuitwa mwanamme. Wacha turudi kidogo katika historia, tumwangalie mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud ni katika masahaba ambao nyoyo zao zilijaa imani pamoja na wembamba wa viwiliwili vyao, lakini Bwana Mtume aliwapa heko, hongera pamoja na kongole. Siku moja ilitokea Abdullah ibn Mas'ud anapanda kwenye mti ili akate mswaki, ukavuma upepo, ikawa miguu yake inatingishwa na upepo, jinsi alivyokuwa mwembamba. Fadhahika sahabatu radhiyallahu anhum min hadha almanzar, masahaba wakacheka kutokana na tukio hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza, mimma tadhakun, ni kitu gani ambacho kinawachekesha? Qalu ya Rasulullah, min diqqati saqai, tunacheka kwa sababu miguu yake membamba. Angalia, umekuja tu upepo ameyumbishwa. Faqala alayhi salatu wassalam, walladhi nafsu Muhammadin biyadi lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Walladhi nafsi biyadi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lahuma, miguu miwili ya Abdullahi ibn Mas'ud, athqalu fil mizan min jabal Uhud, ina uzito zaidi katika mizan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda uzito wa mlima wa Uhud. Arrajul qawiyun fi imani, mwanamme ni yule ambaye ni mzito katika imani yake hata kama ni mwepesi katika kiwiliwili chake. Lakini vile vile katika sifa za wanaume ni hubbul haqq wathabatu alayhi wa nusratu ahli, kuipenda haki, kuthibiti katika haki na kuwanusuru, kuwatetea wale ambao wameshikamana na haki. Qala Allahu tabaraka wa taala, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qal ya Musa inna almalaa ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Huu ni mfano mzuri wa mtu ambaye ana sifa ya kuitwa mwanamme. Wajaa rajulun, akaja mwanamme mmoja, min aqsa almadina, kutoka pembezoni mwa Madina, yas'a, amekuja kwa kasi, anakuja kwa Nabiullahi Musa wakati tayari ameshapangiwa njama za kupotezwa. Qala ya Musa, akamwambia ewe Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluk, jamaa wanakupangia njama ili wakuue. Aliyekuja na habari hii Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akamuita mwanamme. Limadha? Kwa sababu alikuwa na hirs Ya kumnusuru na kumtetea Nabiullahi Musa ambaye ni unwan ya ahlul haqi fi dhalika zaman. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Waislamu wa zama hizi wao ndio ambao wanashiriki kwenye vikao vya kuwapoteza Waislamu wenzao. Wao ndio ambao wanatumika kwenda kuwapoteza hao Waislamu. Hawana sifa wala haki ya kuitwa wanaume. Wanaume ni hawa ambao wanapoona maadui wa haki wanapanga njama za kuwapoteza watetezi wa haki, wanafanya haraka kwa namna wanazoweza kuwanusuru watetezi wa haki ili haki iendelee kubaki kuwa iko juu. Arrijal yuhibbuna alhaq wa yathbutuna alayhi wayansuruna ahlah. Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi ni katika walioshawishiwa kwa kila namna ya ushawishi waiache haki, watanazal, waiache da'watul haq kwa kila namna. Amerubuniwa kwa kupewa mali, amerubuniwa kwa kuahidiwa cheo, kupewa mwanamke mzuri, lakini angalia aliyoyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kuonyesha kwamba hivi ndivyo anavyotakiwa mwanamme awe. Faqala alayhi salatu wassalam, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an ada'ahu lan ada'ahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Na hapa kwa jina la Allah, lau mtanimilikisha jua mkalieka mkono wangu wa kulia, na lau mtanimilikisha mwezi mkauweka mkono wangu wa kushoto, ili tu niache haki, niache da'watul haq, wallahi wa billahi wa tallah, sitoiacha mpaka pale ambapo Allah ataninusuru au atanichukua kutoka katika maisha ya dunia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi almahmudi bikulli lisan المعبود في كل زمان، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ثم أما بعد، ما هي الرجولة في الإسلام ومن هو الرجل؟ Katika maana ambazo zinatakiwa ziwekwe sawa kwenye vichwa vya wengi ni kuelewa sifa za wanaume katika uelewa ambao si sahihi. Si katika sifa za mwanamme kuwa na roho ngumu, kuamiliana na wale wanaomzunguka muamala mgumu, akiwemo mke wake, watoto wake, majirani zake, huku anajigamba kwamba huu ndio wanaume. Katika Uislamu huu si wanaume. Nana Aisha radhiallahu anha anamuelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha khala fi baiti alyana an-nas wa akrama an-nas wa kana yakunu fi mihnati ahli yakhsifu na'lahu wa yakhitu thawbahu wa kana ya'malu fi baitihi kama ya'malu ahadukum fi baiti. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamme, lakini hivi ndivyo alivyokuwa anapokuwa ndani ya nyumba yake. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapokuwa nyumbani kwake ni mtu mpole kushinda maelezo, ni mtu mkarimu kushinda maelezo, anawasaidia wakeze. Lakini vile vile katika yale aliyokuwa anayafanya ndani ya nyumba yake, anashona viatu vyake, anashona nguo yake, na anafanya ndani ya nyumba yake kama anavyofanya mmoja wenu ndani ya nyumba yake. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuona kwamba kuwasaidia wakeze, kushona kiatu chake, kushona nguo yake inapunguza sehemu katika wanaume wake, hasha wakalla. Kwa hiyo haina maana kwamba ili uwe mwanamme unapoingia nyumbani ionekane simba kaingia, unapopishana na watu, watu waone tumepishana na mbabe. Huu si wanaume. Wanaume ni sifa Tulizozieleza katika khutba ya kwanza. Lakini vile vile si wanaume kwamba wewe ni mtu wa kabila fulani, wewe ni mtu wa jamii fulani, wewe una rangi fulani, wewe ni alwatani fulani. Inawezekana ukawa na sifa hizo alafu usiwe na sifa ya wanaume hata moja. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mizani ya haki ndani ya Qur'an. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hadha huwa ar-rajul. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu, si yule anayesema mimi ni kabila fulani, mimi nina rangi fulani, mimi wa nchi fulani, mimi wa jamii fulani. Kalla. Ndio maana anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walaysa fil Qur'ani ayatan wahida, hakuna ndani ya Qur'ani hata aya moja yumdahu fiha ahadun binasabihi, ambayo Allah anamsifia mtu kwa nasaba yake. Haipo hiyo aya, wala hakuna aya hata moja ndani ya Qur'an yadhummu Allahu fiha ahadan binasabi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamsema vibaya yoyote kwa nasaba yake. Haipo aya hiyo. Innama yumdahu bittaqwa wal iman wayudhammu bilkufri walfusuqi walisyan, wanaosifiwa kwamba ni bora wanasifiwa kwa uchamungu wao na imani yao, na wanaoelezewa kwamba ni wabaya ni kwa ukafiri wao, kwa ufasiki wao na kwa uasi wao. Wanaume si umri, kwamba huyu ni barobaro ndiye mwanamme, huyu mdogo si mwanamme, huyu mtu mzima ndiyo mwanamme na huyu mtoto mdogo sio mwanamme. La, ni wangapi katika watu wazima akili zao za kitoto? Ni wangapi katika mabarobaro akili zao ni za utu uzima? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu siku moja alipita kwenye genge la vijana, walikuwa wanacheza michezo yao ya utotoni. Walipomuona Umar ibn al-Khattab faharabu ajma'in, wote wakakimbia, akabaki kijana mmoja. Ataarifuna man huwa dhalika alfata? Mnajua aliyebaki nani? Wataarifuna limadha haraba haula? Na mnajua kwa nini hawa wamekimbia? Kwa kuiogopa haiba ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini huyu mmoja swamada, aliendelea kuwa ngangari. Umar ibn al-Khattab akastaajabu, akamkamata yule kijana akamwambia, limadha au lima lam ta'du ma ashabik, kwa nini hujakimbia na wenzako? Akasema, ya amira almu'minin. Angalia kijana mdogo lakini ana sifa za rujula. Akamwambia, ya amira almu'minin, lam aqtarif dhanban fa akhafak wa lam yakun at-tariqu dayi'an fa uwasi'a au dayiqan fa uwasi'aha lak. Ya amira almu'minin, sijakimbia kwa sababu hakuna kosa nilolifanya ili nikuogope, na njia hii si ndogo ili nijiweke kando upate kupita. Innahu Abdullah ibn Zubair. Kijana huyu alikuwa ni Abdullah ibn Zubair, ni kijana mdogo lakini ana sifatu rujula, sifa ya kujiamini, sifa ya kusimamia haki. Kuna msafara fulani ulikuja kwa mmoja katika watawala wa Daulatul Amawiya. Msafara ulipoonana na Khalifatul Muslimin, wakaambiwa msimamisheni mzungumzaji wenu azungumze, ni nani ambaye atawawakilisha? Fataqaddama fatan saghir, wakamchagua kijana mmoja mdogo akatangulia akasimama mbele ya khalifa. Faqala amirul mu'minin liyataqaddama man huwa asannu mink, naomba aje mkubwa kuliko wewe, wewe bado mdogo. Yule kijana akasema kumuonyesha kwamba mambo hayapimwi kwa umri, mambo hayapimwi kwa umri. Faqala ya amira almu'minin law kana at-taqaddumu bis-sin lakana bilkhilafati man huwa aula mink, lakana hunaka man huwa aula bilkhilafati mink. Ya amira almu'minin, lau ingelikuwa mambo yanapimwa kwa miaka na kwa umri, naamini yupo mkubwa katika Waislamu kushinda wewe, ingekuwa na haki ya kuwa khalifa. Lakini watu wameona wewe una sifa, hata kama sio mkubwa kuliko watu wote, kwa sifa zako wakakupa kiti hiki ukakikalia. Kwa hiyo hata mimi ni mdogo, lakini kwa sifa nilizo nazo ndio maana niliyokuja nao wameniteua, kuonyesha kwamba ana sifa rujula, ana sifa za wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia almunafiqun, watu ambao muonekano wao mzuri lakini hawana sifa za rujula. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum Wa in yaqulu tasma' liqawlihim lakin fi alhaqiqa kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Haipendezi nimalize khutba hii bila ya kuwapa mifano miwili mitatu ya wale ambao waliitwa wanaume katika masahaba, pamoja na kwamba masahaba wote wana sifa za rujula, lakini tudondoe mifano miwili au mitatu tukitambua kwamba sifa hizi za wanaume zinawezekana zikawepo kwa mwanamme jinsia au zikawepo kwa mwanamke jinsia. Hazibagui jinsia hizi sifa, na yoyote ambaye atakuwa nazo basi huyu ataitwa rajul kwa maana ya sifa, hata kama jinsia yake si mwanamme. Na miongoni mwa wanawake waliokuwa na sifa za arrujula ni Safia bintu Abdul Muttalib. La'allakum sami'tum khabaraha wa shay'an min shaja'atiha, huenda mmezisikia habari za huyu mwanamama wa kisahaba na simulizi za sehemu katika ushujaa wake, lakini tutosheke na tukio moja katika vita vya Khandaq, ambapo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hajauacha mji wa Madina, alibaki ndani ya mji akachimba handaki kubwa ili maadui wasiingie. Lakini Waislamu wote walikuwa karibu na lile handaki. Huku katika mji waliwachukua kina mama pamoja na watoto wakawaweka kwenye baadhi ya majumba makubwa ambayo yanaitwa ngome. Na katika ngome madhubuti ilikuwa ni ngome ya Hassan ibn Thabit, shairu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ngome ile walikuwemo kina mama na watoto wadogo pamoja na Bi Safia bintu Abdul Muttalib. Mmoja katika Mayahudi akatumwa na wenzake kwamba nenda kakague, pita njia za nyuma nyuma huko, kakague kwenye zile ngome, je, kuna wanaume au ni wanawake na watoto wadogo tu? Kwa maana kama hakuna wanaume, tutafute namna za kuwakimbia hawa waliopo kwenye handaki, twende kule tukawavamie, tukaue watoto pamoja na wanawake. Sasa wakati huyu bwana anakuja kwa kujificha kwa bakti, Bi Safia akamuona, na kweli ndani ya ngome walikuwa wanawake. Bi Safia akaona huyu akifika hapa ataona kwamba hapa hapana mwanamme. Yeye alichofanya akamvizia yule bwana kwa ushujaa, akiwa amebeba gongo pamoja na upanga, akamvizia kwa nyuma, akampiga gongo la huku. Yule bwana akadondoka, akachukua upanga akamkata kichwa, akatenganisha kiwiliwili na kichwa. Kisha akachukua kile kichwa akatafuta sehemu ya mlima akakiweka, kikadondoka mpaka kikafika kwa Mayahudi. Ikawa ni ujumbe kwamba huko walipo kina mama, si kina mama tu, lakini kina baba pia wapo. Lakini hapakuwa na kina baba, ilikuwa ni kina mama peke yake. Sasa Mayahudi walipoona kile kichwa walisema, laqad alimna anna Muhammadan lam yakun liyatruka an-nisaa wal atfala min ghairi humat. Tunatambua kwamba hii kazi imefanywa na wanaume, kwa sababu Muhammad hawezi kuacha ngome bila ya walinzi wa kiume. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kupata uoga kupitia ushujaa aliyokuwa nao Bi Safia bintu Abdul Muttalib. Lakini huu si mfano wa kutosha kwa wanawake. Yuko mama mmoja anaitwa Ummu Ghadhanfar. Ummu Ghadhanfar ni mama ambaye alisikiliza mawaidha yanayohusiana na fadhila za kupigana jihadi katika njia ya Allah, na kwamba kijana atakayetoka katika njia ya Allah akafa shahidi, basi atawaombea shafaa wazazi wake siku ya Kiyama. Alikuwa na kijana mmoja tu wa kiume, akaona hii ndiyo fursa, akamfuata kijana wake kwamba nakuhimiza, kipindi kijacho ikitangazwa jihad lazima na wewe utoke. Kweli kile kipindi kikafika, kijana kidogo alikuwa mzito, lakini mama akaendelea kumpa maneno, kumpa maneno mpaka akalainika. Kijana amekwenda kujiandaa, amekuja anamuaga mama yake, akamwambia mama, jihadi imetangazwa na mimi nakwenda. Mama yake akamuuliza, kam tabqa hunak, utakaa muda gani kabla hujarudi? Akamwambia ima miezi 4 au miezi 6. Mama akamtemea mate usoni mtoto wake, akamwambia waihak, pumbavu wewe, baki huko usirudi isipokuwa kwa namna moja kati ya namna mbili: ima zirudi habari za kifo chako kwamba umekufa shahidi, au urudi baada ya jeshi kunusurika. Hii ni mifano ya kina mama ambao walikuwa na sifa za arrujula. Sasa njoo kwa kina baba, tuna listi kubwa, lakini tuwataje masahaba watano Katika taswira mbili. Taswira ya kwanza ni wakati wa utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na tukio la pili ni wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati wa utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aliwahi kumtuma Khalid ibn al-Walid akiwa ni amirul jaish akapambane na watu wa mji wa Hira. Amefika katika ule mji Khalid ibn al-Walid akaangalia mazingira, akaona hapa tunahitajia msaada wa wanajeshi. Akamwandikia barua Umar au Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba naomba ziada ya wanajeshi. Abu Bakar Siddiq akamtumia mtu mmoja tu ambaye ni Qaqa. Sikiliza hilo jina lenyewe ni shida, Qa'qa'u ibn Amr at-Tamimi. Kisha akampa na ujumbe aupeleke kwa Khalid ibn al-Walid, akasema la sautul Qa'qa'i fil jaysh khairun min alfi muqatilin, la sautul Qa'qa'i fil jaysh khairun min alfi muqatil. Sauti tu ambayo ataitoa huyu bwana akiwa katika jeshi ina athari kushinda wanajeshi 1000. Haulai humur rijal. Lakini listi ya wanaume wengine mfano katika masahaba ni pale Amr ibn al-As alipokuwa katika kufungua mji wa Misri, akaomba ziada ya nyongeza katika jeshi kutoka kwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamtumia watu wanne, kisha akamwandikia barua, laqad amdadtuka bi 4000 rajulin, na kutumia jeshi la watu 4000. Ile hali kamtumia watu wangapi? Watu wanne. Lakini barua inasoma na kutumia jeshi la watu 4000, kwa maana kila mtu mmoja ni sawa na watu 1000. Atadruna man hum? Mnawajua ni kina nani? Az-Zubair ibn al-Awwam, Miqdad ibn Amr, Maslama ibn Makhlad, na mwingine wanne nimemsahau, mtamtafuta wenyewe. Hawa ni baadhi ya masahaba ambao walikuwa na sifa za arrujula, sifa ambazo sisi Waislamu wa zama hizi tunatakiwa tuziige hizo sifa. Tusiwe wanaume muonekano, lakini sifa zetu si sifa za wanaume. Na wallahi wabillahi watallah, naishu fi zamanin nahtaju ila rijali bimaana alkalima, tunaishi katika zama ambazo tunahitajia wanaume wenye sifa za wanaume kama aliyowahitajia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Siku moja alipokuwa amekaa na wenzake, akawaambia kila mmoja atamani anachokitamani, lakini ilipofika zamu yake akasema, atamanna an yakuna li rijalan mithlu Abi Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, Muadh ibn Jabal, Salim maula Abi Hudhaifa, liyasta'ina bihim fi i'la'i kalimati llah. Mimi natamani kuwa na watu hawa, Abu Ubaida, Muadh ibn Jabal, Salim maula Abi Hudhaifa, ili niwatumie katika kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie tuwe katika wanaume ambao wataipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaniwia radhi kwa dakika nilizo waongezea. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.